Mke wangu mama askofu, nafikiri tunafahamu ni mjamzito, si ndio? Wangapi wanaelewa jamaa? Na hasa kina mama, kina baba wanaweza wasijue hiyo. Alienda hospitalini, maana ndio kawaida. Mara ya kwanza nafikiri mjamzito ukiwa mdogo, mimi mara nyingi na tabia kumsindikiza. Tunakwenda lazima, na serikali inapenda msindikizane ili huko wote mkachekiwe na mambo mengine mengine ya utaratibu hapa na pale. Lakini baadaye alikuja akawa ameambiwa damu yake iko chini sana, iko sana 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 sana. Yeye alichokiniambia tu, baba niombee. Kamwambia piga magoti hapo, tukiwa chumbani. Kanyosha mikono, nikaweka mikono. Bahati nzuri ukiwa na mtu ambaye anaiamini huduma yako ni kitu kizuri sana. Nikaweka mkono, nikamuomba Mungu, akatoka. Amekaa, anarudi tena kliniki, anapima, akaambiwa damu imeshuka zaidi ya. Akasema Mungu. Akaja akanieleza, nikamwambia nilishaomba wakati ule, nikikuombea tena itaonekana yale maombi niliyoyaomba wakati ule Mungu hajasikia. Mimi nina uhakika ameshasikia. Ila hili ni bomu tu la kutaka kunizungusha nisipangilie mipangilio mizuri ya mwaka ujao. Mimi namuomba Mungu ili anipe ujumbe halisi ya mwaka ujao. Sasa kuna utaratibu wa kutumia mavitu hapa na pale, sijui malo, sijui malozela, sijui mnaita, sijui manini, sijui manini na kadhalika. Kawa naleta na kamata naombea, wanashughulikia pale nyumbani. Kunywa kunywa na wewe lakini ngoma haipandi. Kunywa kunywa na wewe lakini ngoma haipandi. Nilichomwambia nikamwambia tulia. Tulia. Mungu anapowatendea wengine na wewe atakutendea. Nilikuja nikaona maono pale kwa familia yangu. Nilimuita nikamwambia vyote nilivyoviona na kinachokwenda kutokea. Yeye mwenyewe aliniuliza swali. Akasema sasa likitokea hilo baba, watu wataongea sana. Watasema sasa yeye ni nabii, mbona limetokea hili? Nikamwambia hili jambo linaweza likatokea na Mungu anaweza akaachilia kama akipenda litokee, lakini kama hajapenda halitatokea. Nilimjibu hivyo, hakutegemea kama ningemjibu hivyo. Lakini nimekaa kidogo, kulikuwa na safari, mpaka alifika mahala akasema mimi siwezi nikasafiri kwa staili hii, natamani niwe na wewe karibu, ndio uzima wangu na afya yangu. Nikamwambia wewe ni jembe, unategemea kuja kuwa mtumishi na kuwaokoa kina mama wengine. Usitetereke, usitikisike, na ukilivuka hili bila kutikisika utakuwa shujaa. Niliona pale pale amenyanyuka akaniambia umemaliza baba, hamna shida, naenda safari. Akaondoka, ameenda, akaondoka, akaenda safari. Kabidi azungukie huko Mashirombo, Shinyanga huko mpaka Lunzewe, Geita. Haya, akafika Geita. Baadaye amekakaa, akawa anaenda sasa, anatamani aende Mwanza sasa kwa safari yake. Lakini amefika Katoro, anaenda anaingia mkoa wa Geita, ikaanza dalili ya uchungu. Na huku tumeambiwa damu hivyo, damu hivyo. Alipiga simu akasema, baba, mambo yameiva, naomba uniombee.
Unakumbuka hali yangu na unafahamu. Na mimi nataka nione muujiza tena mwingine katikati ya kipindi hiki. Nilimtamkia tu, umeshinda. Na wakati hajajifungua alienda pale, kaenda kwenye hospitali nzuri ya rufaa, ni mpya ya mkoa wa Geita. Kweli tunapoongea hivi ameshusha kitoto cha kiume. Mungu ni mwema. Katikati ya vita, katikati ya nini, lakini anazaliwa mtoto. Katikati ya masengenyo, katikati ya maneno, katikati ya magonjwa, katikati ya vita, ikazaliwe baraka juu ya maisha yako. Haleluya! Sasa nisingetoa shuhuda hii ningepata shilingi ngapi? Si unaona hapo? Mungu ni mwema. Nimebarikiwa na kijana wangu. Makofi kwake tafadhali. Alafu ushangae leo, sijui ni ishara gani, ni akina baba tu. Yaani leo isha, kina baba kumbe kuna mshikamano unakwenda kutokea hapa wa hatari hapa. Yaani kina baba hapa kuna mshikamano wa kina baba unakwenda kutokea. Kina mama hapa, kina baba hapa. Yaani aisee kina baba. Zamani kina baba hapa tulikuwaga wazito, kumbe sasa hivi mambo yanabadilika. Makofi, makofi tafadhali. Wewe unaitwa baba nani? Wewe mwanaume unaitwa nani? Nani?
Asali Jasper.
Nasali Jasper. Makofi kwa mwanaume huyu. I say, asante mamangu. Ndio. Asante mama, anasema ndio wa kwanza kuingia hapa kwa siku ya leo, lakini amevutiwa na ushuhuda na Mungu ni mwaminifu. Asante mamangu. Anasema ndio mara ya kwanza, na wewe ndio mara ya kwanza, eh? Unaitwa nani? Precious. Asante. Amina. Asante mama mchungaji. Asante. Kamanda, amina sana.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.